Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya Sheikh Adam Mwinyipingu, Mheshimiwa katibu wa wilaya, katibu wa vijana, Mheshimiwa mbele hapa mwenyekiti wa mitaa yetu ya Segerea, wajumbe wa baraza la mashehe, Sheikh Adam Mwinyipingu, mbele yako hapo kuna wajumbe wa baraza la mashehe wako hapa mbele kabisa, mistari miwili hii. Halafu kuna wajumbe wa halmashauri wako hapa, kuna wajumbe wa umoja wa vijana huko nyuma ya mashehe, kuna wajumbe wa umoja wa kina mama JUAKITA wako nyuma kule mbele yako, lakini pia tuna polisi kata yuko hapa, tuna katibu wa CCM yuko mbele hapa tuko naye. Itifaki imezingatiwa.
Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah aliyetuwezesha kutupa afya njema, ima wote au kwa baadhi yetu. Kama nilivyokwisha kusema wilaya Ustaz Rajab Juma, hakika kwamba leo toka asubuhi saa 3 Sheikh yupo katika ziara. Maudhui ni kukagua uhai wa baraza na kujaza safu za viongozi ambazo zilizokuwa wazi, na hili linatokana na ile ziara ya kamati maalum ya shehe wa mkoa ambayo kamati ile ilitembea wilaya zisizopungua 5. Wilaya yetu ya Ilala ilikuwa ya mwisho, na vikao vile vilifanyika katika majimbo. Jimbo letu la Segerea tulifanyia pale Lukolo karibu na terminal ya basi, na tulikwenda sehemu tofauti tofauti pale Segerea. Hivyo basi, baada ya kikao kile kikatoka na maazimio kwamba tupite kukagua safu ambazo zilizokuwa wazi. Badala ya hapo, inatakiwa sasa turudishe ripoti ofisi ya shehe wa mkoa. Utaratibu utakuwaje? Atakuja kusema shehe wa wilaya namna ya kuweza kufanya utaratibu huu ambao utakao kuwepo. Hivyo basi, katika upande wa baraza kuanzia taifa mpaka kufikia huku kata, tuna nafasi au tuna sehemu za nyadhifa za upande wa uongozi za aina 4: na baraza la mashehe, tuna halmashauri, na jumuiya ya vijana na jumuiya ya kina mama. Hivyo basi, katika upande wa baraza la mashehe kikatiba wanatakiwa wajumbe wasiopungua 9. Wajumbe wasiopungua 9. Wajumbe wao, mwenyekiti wao ambaye ndio shehe wa kata, tutakuwa na katibu wa baraza hilo la mashehe katika kata hii ya Segerea, alafu na wale wajumbe 6 ama 7 ambao wanasimamia kuwa 8, kwa maana ya shehe wa kata pamoja na katibu wa baraza la mashehe husika. Tukija katika upande wa halmashauri, tuna mwenyekiti wa halmashauri na katibu wa halmashauri. Katibu wa halmashauri anaingia hapo ndio yule katibu kata, ndio anaingia katika upande wa halmashauri pamoja na muhasibu wao. Kwa hiyo jumla ya watu wa halmashauri wanatakiwa kuwa 18, kwa maana wajumbe 15 na wale viongozi wa juu, mwenyekiti, katibu na muhasibu wao pale juu. Alafu tuna jumuiya ya vijana, kwa maana mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Alafu UAKITA kwa maana ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Hii ndio safu inatakiwa kusimamia, kwa maana viongozi 34. Hapo tumeondoa wale wajumbe katika upande wa jumuiya hizi mbili, vijana na kina mama. Sasa twende moja kwa moja kutokana na muda, ni muombe katibu wa baraza la mashehe na wajumbe wote wa baraza la mashehe kata hii ya Segerea wasimame. Katibu wa baraza la mashehe yupo wapi hapa? Hapo mashallah.
Kuna watu 7, mashehe 8, bado mjumbe mmoja hajafika, lakini baraza limetimia, safu imetimia.
Lakini
Shekhe, naona umeona kwa ruhusa yako, tunaomba tuwaruhusu wakae, tuendelee na watu wa halmashauri. Naweza mkakaa.
labda kidogo hapa, labda hapo shehe, tuweke wazi, hawa ni wale ambao wamesafiri nao toka awali au kuna watu wameongezeka hivi sasa, yaani kwenye maboresho
Tuombe
Hawa ni wale ambao
kuingia nao madarakani?
toka mwanzo.
Sawa basi,
Asante. Ni muombe mwenyekiti wa halmashauri, hebu asimame tumuone kwanza. Haya, Sagaya. Haya, katibu kata na wajumbe wote wa halmashauri naomba wasimame. Na hapa watu wamekaa kimkakati, wamepanga mashauri. Haya, tuone.
Wale ni 15,
Oh, na mwenyekiti wa chama.
15, 16, 17.
Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Waheshimiwa viongozi wote meza kuu na wageni wote, kwa kuchelea muda, naomba mniridhie kwamba natambua kila mmoja nafasi yake, natambua heshima yake, natambua hadhi yake. Watu wa siasa wametufundisha neno itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwepo hapa kwa wakati huu. Lakini pili, tuwashukuru viongozi wa kata yetu hii ya Segerea kwa mazuri walioyapokea kutoka kwetu na wao kuja kuyafanyia kazi. Jambo kubwa ambalo limetuleta leo, nao pia tumewakuta polisi kata, tumewakuta na kada zote tulizozitaji tumezikuta. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tukija katika upande wa halmashauri, kwenye baraza la mashehe hatuna shida, lakini upande wa halmashauri kata, wale wajumbe ambao wamependekezwa kuingia sasa hivi, nilitaka tu kujua kwa sababu huu ni mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba. Sasa wale ambao wanaridhia hao walioongezwa waungane na wenzao, halmashauri iwe imekamilika. Ningeomba tunyooshe mikono juu kwamba tumekubali. Cha mbona wenyewe wanyoshe? Hawataki. Haya, tushushe. Wale wanaosema hapana, hatutaki wawe hao, bora wawe wengine, hakuna. Kwa hiyo tumeridhia. Takbir. Kwa hivyo hao sasa ni viongozi wetu halali kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika upande wa halmashauri. Maneno yangu mimi hayatokuwa mengi kutokana na muda, japokuwa nayo na nilivyokuoneni hapa, basi natamani kusema lakini muda hauniruhusu. Kwanza tuwashukuru wajumbe wa nyumba kumi, wale wajumbe wa mashina. Tumewaita nyinyi kwa sababu maalum. Sababu yetu iliyotufanya tuwaite, kwanza kuja kuwaomba radhi, lakini pili kuwashukuru, tatu kuwapongeza, nne kuwaomba tuendelee kushirikiana. Badilishwa watu wanawakebehi, lakini na nyie hamchoki, mpo kwa sababu mnakwenda kuihudumia jamii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa hilo.
Amin.
na tuendelee kuwaomba kwamba tushirikiane. Hayo yanayowapata nyie na sie yanatupata makubwa. Hao watu majeuri hao na wajuvi, muda mwingine tunapowaita sisi, hata mtu akija ukimwambia mkeo kaja kulalamika hapa, umemtelekeza huu mwaka wa pili, huu mwezi wa 8 mwaka, umeona sasa na watoto, mwanamke huyu hana kazi, unafikiri watoto wako wanalishwa na nani? Kwa nini unawaadhibu watoto ambao hawana makosa? Una utu gani? Kwa nini moyo wako usirekebishike wewe usifanye hivi? Kosa gani alilokufanyia mkeo kiasi ambacho mpaka unamtelekeza, unamkimbia, anapata tabu na watoto, anadaiwa kodi za nyumba, unataka mpaka afikirie kufanya vitu vibaya ambavyo vitakwenda kudhalilisha utu na heshima yake. Hivi ikifikia mahala watoto hawa wamekuwa kisha wakajua kwamba wewe baba umesababisha kumdhalilisha mama yao, unafikiri watoto watakuelewaje wewe? Sasa majibu yanakuja, shehe, kama unamtaka wewe mwanamke chukua. Sasa na sie yanatukuta mengi, inaonekana unamtaka, chukua wewe sasa, alafu uone kazi. Kwa hivyo tumekuja hapa tushare pamoja matatizo. Yaani hiyo ndio jamii. Kuhudumia jamii ni wito, yaani ni kazi ambayo kwa kweli ndio maana Mwenyezi Mungu kaiwekea malipo makubwa. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Lakini tumewaita serikali za mitaa. Tunajua Segerea hakuna shida. Segerea inafanya kazi vizuri sana na serikali za mitaa. Inafikia mahala sisi tumewaita leo kuwakumbusha kwamba BAKWATA Segerea ipo. Kwa hivyo kesi zinazoletwa kule kwa wenyeviti wa serikali za mtaa kama zinahusiana na dini na hasa haya mambo ya ndoa ndoa haya, basi tuwaombe tu kwamba hayo hebu tuleteni huku, yaleteni huku kwa watu wa dini, wataalamu wa dini, wao watajua kitu gani wafanye. Yaani tunawaondolea mzigo wa kitu ambacho mtapata maelezo mengi na marefu, pengine yatawasumbua. Huku mashekhe wana njia zao, wanapita wenyewe, wanaweka sawa. Anaweza ukaletewa kesi mwanamama saa 8 usiku kapigwa na mumewe, asubuhi anakuja kushtaki, au pengine usiku huo huo. Sasa wewe utatoa wito, utamwita mume aliyempiga mkewe usiku saa 8:30 tisa kasoro. Mara nyingi ukifika pale mnauliza, he baba, tumekuita hapa, mkeo kaja kulalamika, sasa tukupe nafasi, kwa nini umempiga mkeo kiasi ambacho umemsukumiza mpaka kaanguka kwenye tendegu la kitanda? Swali gumu kidogo, kwa sababu tunajua ugomvi wa saa 8:30 tisa kasoro usiku wa mke na mume, tunajua kitu gani wanachogombea. Wala hakuna ugomvi kazidisha chumvi kwenye mboga, wala sijui kwa nini hajampikia, lakini kuna kitu. Sasa huku kwa Shekhe Yahya huku wewe haulizi kwa nini. Wakiona usiku umetokea ugomvi wa mke na mume, kaja kushtaki pale, nimepigwa, atakachokifanya yeye hawa mashekhe hawa ni kutoa aya tuna hadithi, kumwambia yule mwanaume sio vizuri ulivyofanya kumpiga mkeo usiku. Hilo jambo huwezi kufa kwa kulikosa siku moja, lakini kuwa na subira, inna Allaha ma'a sabirin, ndio aya zenyewe wanazozitafuna hizo. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Umeona wanatoa nasaha pale, ala bisabri tablughu ma turidu wa bittaqwa yalinu lakal hadidu. Basi nasaha zinakwenda pale mpaka ule mume anaona kweli nilichokifanya sikumtendea haki mke wangu, basi ataomba radhi kwa zile nasaha. Lakini ukitaka kumpa nafasi, kwa hebu jieleze kwa nini umempiga, maelezo yake kidogo magumu, anaweza akaongopa au akawatibua na baraza lenyewe hapo, mkatibuka mkawa msimuelewe kabisa. Lakini na ule mama, mashehe hao watamgeukia, mama, usifanye hivyo, unajua katika hali ya kawaida mambo haya hayako hivyo. Yeyote atakayeitwa na mumewe faragha kisha asimuendee akakataa, basi malaika wanamlani mpaka asubuhi. Jitahidi mama kujiepusha na laana hizo za malaika, laana za Mungu, na nasaha zinatoka pale mpaka jambo linakaa sawa, basi mambo mengine yanaendelea.
Kwa hivyo tumekuja kuwafahamisha kwamba jambo linalohusu dini tuleteeni huku kwa wataalamu wa dini, na lile ambalo litakuwa linahusu jinai na sisi tutaleta kwenu ili kwa ajili ya kulishughulikia kwa taratibu zetu za kinchi. Hilo tumetaka tuwafahamishe. Lakini viongozi wa baraza ambao mmeteuliwa na kuchaguliwa leo na wale wa zamani, tambueni kwamba jukumu la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni kuratibu, kusimamia na kuongoza mambo yote ya Waislamu na Uislamu nchini. Nipende tu kuwaambia katika hali ya kawaida, nyinyi kama viongozi wa baraza katika kata hii ya Segerea, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anatutaka viongozi wa baraza tuzingatie zaidi mambo matatu. Jambo la kwanza, maslahi ya baraza. Uwepo wenu kwenye baraza, baraza linafaidika nini na nyie? Lakini jambo la pili, maslahi ya wale tunaowaongoza na kuwasimamia. Wananchi wetu wanafaidika nini na sisi? Na kwenye hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika mambo mengi. Almu'minu ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu wa khairu nnasi anfauhum linnasi. Muungwana siku zote ni yule, au kiongozi bora ni yule ambaye anayezoea watu na watu wanamzoea. Hakuna kheri kwa kiongozi asiyewazoea watu wala watu hawamzoei, lakini mbora wa watu ni yule mwenye kuleta manufaa kwa watu. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa baraza tuhakikishe tunaleta manufaa mema kwa wale tunaowaongoza katika maeneo yetu. Lakini jambo la tatu na la mwisho, maslahi ya taifa. Sisi kama viongozi wa baraza la mashehe kata ya Segerea, kama halmashauri kata ya Segerea, Juvikiba Juwakita Segerea, taifa letu kwa maana nchi yetu inafaidika na nini na uwepo wetu sisi katika hizo nafasi? Ndio sisi ambao tumekuwa vinara kuwahamasisha maimamu katika misikiti yetu au sisi wenyewe katika kuhubiri amani na utulivu katika mitaa yetu na nchi yetu kwa ujumla, au sisi ndio tumekuwa sababu ya kuhamasisha watu kuvuruga na kuvunja amani ya nchi hii, alafu tukajitangaza kwamba sisi ni Waislamu tuliokamilika, kitu ambacho kitakuwa hakiko sawa. Ni lazima tuwe mabalozi katika kuhubiri amani na utulivu, kwa sababu dini yenyewe ya Kiislamu ni dinul amni wal istiqrar, ni dini ya amani na utulivu. Ikifikia mahala tukimsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoishi na watu, namna alivyoshirikiana nao katika majambo ya kijamii na majambo ya kidini, namna alivyoishi na watu Waislamu, alivyoishi na wasiokuwa Waislamu, na namna alivyokuwa akijitoa na kujitolea. Lakini imefikia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi ni wafuasi wake amepata tabu na shida ili amani iweze kupatikana. Kuna mambo kafanyiwa ya dhulma, lakini hakufanya lolote kwa sababu akifanya amani itapotea, lakini kaamua adhurike yeye ili amani ipatikane. Sasa sisi ni wafuasi gani wa mtume gani tunayehamasisha machafuko na vurugu katika mitaa yetu, tunaohamasisha kuvuruga amani katika nchi yetu, ili tuipe kazi serikali katika kulinda hii amani? Ndugu zangu, amani ya nchi hii haikuja bahati mbaya, isipokuwa ni mipango wazee wetu na viongozi wetu waliotangulia wamejipanga na kumuomba, kumwambia Mwenyezi Mungu kwa lugha aliyowaelewa. Mpaka leo Tanzania inaitwa kisiwa cha amani. Sasa sisi tuliokuta utulivu huu na amani hii, tusiwe chanzo cha kwenda kuivuruga amani. Lakini kama hilo halitoshi, tuhakikishe kwamba tunawatazama watoto wetu, tunawalea watoto wetu, tunawaelekeza watoto wetu katika misingi ya kitabia zilizokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa ajili ya kukamilisha tabia nzuri. Maana yake tujikite katika malezi yaliyokuwa sawasawa, kuwaelekeza watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mazuri, ili kuondoka na hizi tabia chafu na mbaya, kitu ambacho hivi sasa ndiyo kimetawala katika mitaa yetu. Zamani ilikuwa mtoto analelewa na watu wote, lakini mambo ya high technology haya imefikia mahala kila mmoja sasa analea mwanawe, kitu ambacho ni shida kwa maadili ya nchi yetu. Lakini sisi tujikite sasa, watoto wetu tuwaelekeze katika utaratibu uliokuwa mzuri, wafuate maelekezo ya dini yao, mtume wao, tena mafundisho yaliyokuwa sahihi. Hata unapotaka kumpeleka mtoto wako kwenda kusoma mahala, angalia sehemu gani unakwenda anakwenda kusoma. Sio kila waladhalina amina. Mzee wangu mmoja alipata kuniambia, ukisikia tu waladhalina wewe unaitikia amina, nyingine nyamaza. Maana yake nini? Sio kila unayemuona kavaa kanzu anafaa kwenda kumsomesha mwanao.
Anaweza akasomeshwa vitu ndio hivyo ambavyo baadaye vikaleta shida, lakini wasomeshwe Uislamu uliokuwa sahihi aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mabaina wa baina, alishirikiana na watu wasiokuwa Waislamu. Leo inafikia mahala tunaambiwa wasiokuwa Waislamu hakuna kushirikiana nao, na mashekhe wanasimama kwenye membari wanahubiri mambo hayo kwamba asiyekuwa Muislamu hafai kabisa hata kumpa mkono. Iliwahi kutokea wakati fulani kule kwangu, jirani kampelekea jirani yake viazi, kachimba hivi, akamwambia jirani, nawe kidogo ulimbuke mwaka, nimechimba hapo kwangu kwenye matuta yangu. Lakini yule jirani kwa Uislamu aliosomeshwa anasema dini yangu hainiruhusu kupokea kitu kwa asiyekuwa Muislamu. Sasa huo Uislamu huo hauko sawa. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Si ndio Qur'ani? Mungu hajawakataza kuwatendea wema wasiokuwa Waislamu muda wa kuwa hamjagombana nao katika mambo ya dini. Mambo ya kibinadamu shirikianeni nao, mambo ya akida na ibada kila mmoja ataabudu cha kwake, lakum dinukum waliya dini. Lakini mambo ya kijamii na kibinadamu tunaruhusiwa kushirikiana nao. Sasa ikiwa jambo ambalo kitu sio cha Muislamu, Muislamu huruhusiwi kutumia, maana yake ingekuwa Uislamu mgumu. Basi ukifika pale barabarani unataka kwenda Kariakoo, unamuuliza dereva, hii gari ya nani? Ya John. Ah, basi nenda, dini yangu hainiruhusu kupanda gari ya John. Basi Uislamu ungekuwa mgumu, na hayo Mtume hakuyafanya. Sasa twendeni tukahubiri Uislamu huo ili amani ya nchi hii iendelee kupatikana, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoka Maka kwenda Madina, si tunajua kwamba jambo la kwanza akajenga msikiti, la pili akaunganisha Waislamu wa Maka na wa Madina wakawa kitu. Rai, uhuru wa mawazo, kila mmoja mawazo yake atakayotoa katika kujenga nchi yetu, kila mmoja wazo lake liheshimiwe. Lakini jambo la tatu ilikuwa hurmatul Madina, uzalendo, watu wafundishwe namna ya kuipenda nchi yao, waihudumie nchi yao, wawajibike kwenye nchi yao. Kama kuna ulipwaji wa kodi, watu wahamasishwe kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kwa sababu maendeleo ya nchi na kupitia kodi maendeleo yanapatikana. Hayo hayatowahusu Waislamu au hayatowahusu wasiokuwa Waislamu. Watu wote wanaoishi katika nchi yatawahusu maendeleo hayo kupitia kodi watakazolipa. Sasa hayo Mtume kayafanya, sisi ni mtume gani basi tunayemfuata mpaka leo tulete vurugu, tufanye fujo? Sasa tuangalie mahala pa kwenda kuwasomesha watoto wetu. Lengo na makusudio haya yote haya ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu katika nchi yetu inaendelea kutamalaki, na tushirikiane vyema kuhakikisha kwamba tunaitunza hii amani. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya jamia. Yeyote atakayeamka ana amani katika nchi yake, ana amani katika familia yake, ana amani katika mtaa wake, na ana afya katika mwili wake, lakini vile vile anacho chakula cha siku hiyo, basi ni sawa sawa akakusanyiwa dunia yote. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimalizie maneno yangu kwa kuwaasa maimamu mliopo hapa, viongozi wa baraza, zingatieni hayo mambo matatu tuliyoyasema ambayo Mheshimiwa Mufti ametaka tuishi nayo kwenye nafasi zetu: maslahi ya baraza, maslahi ya wale tunaowaongoza na maslahi ya taifa letu. Amani ikivurugika hapa, hatuwezi kukaa tena kama hivi. Vijana, tumieni rasilimali yenu ya ujana katika kumridhisha Mungu wenu. Kina mama, jikusanyeni kwa ajili ya maendeleo yenu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA liko pamoja nanyi katika yale ambayo mtakuwa mmeyaratibu na kuyapangilia, na kama kuna mahala kuna hivi au vile, basi mtatoa taarifa kwa shekhi wetu wa kata, na yeye pia atajua namna gani ya kuweza kwenda ili kusudi tuendelee kuimarishana katika mambo yaliyokuwa sawa sawa. Mwisho, halmashauri mliochaguliwa, nyie ndio roho na kila kitu. Tafuteni uchumi, imarisheni uchumi wa kata hii ya Segerea. Mwenyekiti, wewe ndio kila kitu. Upande wako mimi sina shaka, ni mtu mpambanaji, tunakujua na kule tunajua mambo mnayoyafanya makubwa. Sasa tunahitaji maendeleo makubwa zaidi katika kata yetu hii ya Segerea, kwa sababu nyinyi ndio kila kitu. Halmashauri, wahudumieni hawa mashehe katika upande wa utafutaji wa riziki na uchumi kwenye kata yetu. Huu Uislamu bila fedha hauwezi kwenda, wala tusifikirie kwamba Uislamu ni dini ya umasikini.
Sheikh wetu wa mkoa ana neno anatuambia kwamba ukitaka kujua umekaaje, muangalie mwenzio alivyokaa. Yaani ukimwangalia mwenzio alivyokaa, wewe utajua umekaaje. Sasa Uislamu sio dini ya umaskini. Yaani katika dini ambazo za utajiri ni Uislamu. Na imefikia mahala kuna kitu katika Uislamu kinaitwa zaka. Zaka ni uchumi, zaka ni fedha. Kuna wakati imekusanywa zaka, mtu anatafutwa akupewa, lakini kutokana na mifumo na utaratibu namna ilivyowekwa. Kwa hivyo ukisema kwamba dini hii ya kimaskini, hapana. Mtume wetu alikuwa fukara, sio kweli. Mtume hakuwa maskini bwana. Kapewa mamlaka ya kuufanya mchanga uwe dhahabu, huyo maskini huyo? Sasa tusije tukadanganywa tukasema Uislamu ni dini ya umaskini, hapana. Basi mtu kwa umaskini wako ndo ukajitia ucha Mungu, yaani huna kitu, una njaa, alafu ukasema mimi ndo mcha Mungu, hapana. Ucha Mungu maana yake kwamba uwe nacho alafu akikubabaishi. Kuna sahaba mmoja anaitwa Umair, anaitwa Umair. Sahaba huyu yeye ilikuwa kwa kutwa nzima nguo zake anazovaa si chini ya 3 au 4. Ukimwona asubuhi ana nguo, mchana kabadilisha. Saa 10 ana nyingine, baada ya magharibi ana nyingine, ukimwona kwenye isha kavaa nyingine. Akipita anajulikana kwa perfume yake. Alikuwa na hela huyo kijana hatari. Lakini ndio sahaba huyo. Alikuwa na fedha kwa sababu aliutengeneza uchumi wake. Lakini zile fedha hazimbabaishi katika kumwabudu Mungu. Sio kwamba eti nina hela ndio nisimwabudu Mungu, hapana. Isije kufikia mahala huna kitu alafu ndio unanyenyekea hivi kwa sababu mimi bwana dunia siitaki. Eti kwa sababu una kitu, hapana. Uwe nacho alafu tuambie dunia uitaki. Yaani hujaenda night club kwa sababu cha kuingilia huna, alafu unatuambia mcha Mungu. Uwe nacho mfukoni alafu huendi. Utasema hapo wewe ndio zahid. Lakini huna kitu alafu unasema mimi mcha Mungu. Ndio Uislamu unavyotaka? Hapana, Uislamu ni fedha. Nguzo ya kwanza ni shahada, si ndio? Ya pili swala, ya tatu usiseme, ya nne, ya tano. Umeiona hiyo ya tatu ni nini? Ni zaka. Imekaaja? Imekaa katikati, huku kuna nguzo mbili na huku mbili, yenyewe zaka imekaa kati. Maana yake ukiharibu nguzo hiyo, huku umeharibu na huku umeharibu. Sasa unasemaje Uislamu ni dini ya umaskini? Kwa hivyo halmashauri kata ya Segerea, tafuteni miradi. Na sio lazima maendeleo ya kata hii myapate hapa Segerea. Mufti kafungua milango, nendeni huko Geita, nendeni wapi, kachukueni mashamba huko Chole, limeni mihogo, leteni mihogo hapa muuza. Sasa hivi mihogo imekuwa dili. Ukipata kikenta chako tu ukaweka pale barabarani, hela kibao mnapata. Mnalihudumia jamii, mnaihudumia jamii, baraza linakwenda. Itafikia mahala kwamba sisi kama baraza kata ya Segerea tunatoa maagizo walimu wanaokwenda kusomesha somo la dini mashuleni, nauli zao zinatoka kwa shehe wa kata. Uchumi tunao. Lakini unawezaje kumwambia mtu njoo uchukue nauli na wewe una kitu? Sasa halmashauri nyie mmepewa nafasi ya kufungua hiyo milango, tafuteni fedha kwa njia halali. Na mradi wowote mnaweza mkaubuni nyinyi, lakini kabla ya kuuendea uleteni kwanza kwenye baraza la mashehe. Jamani, tuna mradi huu hapa, mnasemaje? Kidini, dini inasemaje? Wakikwambieni kwamba inafaa fanyeni, haina shida, kafanyeni huo mradi. Wakwambia na biashara hii ni haramu, acheni. Lakini kila kitu fanyeni, mbuni miradi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru viongozi wote kwa haya ambayo mmeyaandaa. La mwisho nakumbusha, nilikuwa nimelisahau kwamba baada ya mkutano huu na sisi kumaliza ziara yetu ya kata zote 36, tutakuwa na mkutano mmoja wa pamoja. Kata zote 36 tunatakiwa tukutane mahala pamoja, tukabidhi sasa ripoti tuliyoipata katika kukamilisha na kujazia nafasi za viongozi kwenye kata zetu. Tunaikabidhi kwa shekhe wa mkoa, na tunategemea Mungu akipenda, pengine inaweza ikawa tarehe 19 ya mwezi wa 10 insha Allahu Taala. Sasa viongozi nyie 34 wa kata ya Segerea mtatakiwa kuhudhuria kwenye huo mkutano. Lakini tunamuomba mheshimiwa diwani sasa, na ile sehemu ya pili ya wenye viti wa serikali za mtaa, sehemu ya pili tunawaomba wenye viti, tunamuomba na diwani mtusafirishie hawa watu 34 waje katika eneo ambalo mkutano utafanyika, tutawapa taarifa. Lakini pia zitakuja barua maalum kwenu wenye viti, Na barua maalum kwa diwani kwa ajili ya kuwaalika na watendaji wote polisi kata, tutawahitaji na wao kwenye mkutano huo pia wahudhurie, kwa sababu mbali na kukabidhi ripoti yetu ya wilaya kwa Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kama alivyoagiza, lakini sehemu ya pili ya mkutano huo tutakwenda kufanya dua maalum kuiombea nchi yetu, kwa sababu mwaka huu tunaingia katika chaguzi za serikali za mitaa. Lazima jambo hili tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachohitaji sisi Mwenyezi Mungu aendelee kutushikia amani yetu. Sisi vurugu vurugu hatuziwezi, hatuwezi kabisa. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Bwana tuendelea kuishikilia amani ya nchi hii, lakini wote hawa viongozi hebu wape busara na hekima waendelee kuyasimamia uyapendao na kuyaridhia. Lakini pia tunao nafasi ya kumwombea rais wetu kwa mazuri anayoyafanya. Tunao nafasi ya kumwombea Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania kwa namna anavyowaunganisha watu kuwa kitu kimoja katika upande wa kiroho. Wote hao tutawaombea Mungu katika siku hiyo. Na kwa hivyo sote tutakaokuwa tumekwenda pale, manake jukumu la pili litakuwa ni hilo. Kwa hivyo wenye viti tutawaomba mtusafirishie hawa watu ili waweze kufika katika hilo eneo ambalo tutakuwa tumeliandaa insha Allah Taala. Kwa hiyo mwisho, nafasi hii sasa, kwa kawaida huko kote tulipotoka, nikimaliza kusema mie, tunawapa wenye viti au diwani, wanasema sawa, tumekubali au hatutaki, mtasafiri wenyewe. Basi ili tuweze kujua kwamba na sisi tunajipangaje, kama kutoka saa 12 baada ya swala mdogo mdogo mpaka tunafika eneo la tukio tutakwenda. Lakini tuna huko kote tulipotoka huko, wenye viti wao wanasema hapana, hilo sio ombi, hilo ni agizo na sisi tutatekeleza. Sisi tunataka tuambiwe tu lini, muda gani, hawa watu 34 hawa hawatushindi kwa namna yoyote, tutawasafirisha, watakwenda kwa raha na watarudi kwa raha. Kwa hivyo baada ya kuyasema haya, naomba nirudishe maiki hii sasa kwa Sheikh wa kata, kwa sababu wewe ndio unajua tulioalika wenye viti wa mtaa gani na mtaa gani, kama atasema mmoja kwa niaba yao au watasema wote. Lakini kuna polisi kata pale tumemuona, ambaye pia ni mtu muhimu sana katika jamii yetu. Kwa hivyo wewe Sheikh wa kata ndio utajua na huu muda uliobaki inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.